Tunapokewa na mabango ya wananchi wakilalamikia kero mbalimbali, na mabango yale mengine wala siyo mambo au masuala ya kushughulikiwa katika ngazi za juu, ni masuala ya kushughulikiwa huko chini. Kwa naomba tunapokuja huko, mimi makamu wa rais, waziri mkuu, tukikuta bango basi ziwe ishu za kitaifa, lakini siyo mambo ya kushughulikiwa kule chini.
Sauti ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan wakati akiwaapisha viongozi wapya Ikulu jijini Dar es Salaam siku ya Jumanne tarehe 6 ya mwezi wa 4 mwaka 2021. Vingi ambavyo alivizungumza, lakini mimi nilitoka na kimoja tu, bango moja au bango moja mkuu wa wilaya au mkurugenzi umekwenda, na hii akiwa na maana ya kwamba anataka viongozi hao wafanye kazi, wawatumikie wananchi, waondoe changamoto zile ambazo ziko ndani ya uwezo wao, na ndo maana ya bango moja au mkuu wa wilaya au mkurugenzi umekwenda. Wasisubiri viongozi wa ngazi za juu wakiwa katika ziara ndi wananchi wanyanyue mabango yao kwa ajili ya kuonyesha zile changamoto ambazo zinawakabili, aidha katika mkoa, aidha katika wilaya, katika halmashauri, katika manispaa. Hilo swala Mheshimiwa Rais halitaki, ndio maana akawaambia bango moja mkuu wa wilaya au mkurugenzi umekwenda. Sasa nimeingia mtaani kwa ajili ya kutaka kufanya mahojiano na baadhi ya wananchi ili kujua wao wameipokeaje kauli hii, wameelewa ipasavyo na wana lipi la kuwaambia hao viongozi ambao wametajwa hapo juu ni walengwa, mkuu wa wilaya na mkurugenzi.
Naitwa Shamsa Chambi, ni mkazi wa Mikindani, Mtwara. Naizungumzia hii kauli ya Rais. Kwanza namuunga mkono, naikubali kwa sababu inaleta uwajibikaji wa viongozi kutenda haki, yani viongozi wanakuwa wanatenda haki, na pia inazuia rushwa, kwa sababu mpaka mwananchi anafikia hatua ya kuandika bango, ina maana maji yamefika shingoni, yani mambo ya urasimu, yani urasimu uliopo chini ndio unasababisha mwananchi kuandika bango. Unaweza ukawa na kesi yako, unaenda katika maofisi, maybe unaanzia katika hizi ngazi za kata, unafika katika wilaya, lakini unaambiwa njoo leo, mara njoo kesho, mara njoo kesho kutwa, muda mwingine inafika mpaka mwaka. Sasa kwa nini mwananchi asiandike bango? Mwananchi tu unaamua tu kujilipua uandike bango kwa sababu kutokana na hizi kero hazitatuliwi kwa muda unaotakiwa. Kwa hiyo mi naomba hawa watendaji walioteuliwa na waliochaguliwa wawajibike ipasavyo ili kuepuka au kupunguza wananchi kuandika mabango. Ila bila hivyo utendaji ukiwa mbovu, wananchi tu wataendelea kuandika mabango. Hayo ndio maoni yangu.
Viongozi wetu waandae mkakati, kwa sababu swala la mabango, watu wengi wanaosimamisha mabango ukiangalia huwa ni watu ambao hawana kazi maalum, ni watu ambao hawawezi kufika kwenye ofisi za viongozi wetu. Kwa hiyo hata viongozi wetu kama watasema kwamba tumerahisisha sasa ofisi zetu zitakuwa wazi muda wote, wananchi mlete kero, kuna watu ambao wao hawawezi kufika kwenye hizo ofisi. Kuna watu ambao shughuli zao zinawafanya wao kama kiongozi wakutane naye pale ambapo ataenda kwenye shughuli zao. Sasa viongozi wetu wanatakiwa waangalie namna ya kurahisisha mifumo ya kupokea taarifa za wananchi wao kwa kuangalia wale wananchi ambao hawawezi kufika kwenye maeneo yao ya kazi. Kwa mfano, mkuu wa wilaya aangalie wananchi ambao hawawezi kufika ofisini kwake, jinsi gani anawafikia, kwa sababu hawa ndio ambao wanabaki na kero zao mioyoni. Siku akija rais, siku akija waziri, wanaziibua katika wakati ambao hawajazifikisha kwa mamlaka zinazohusika na usimamizi wa hizo kero, kwa sababu mifumo ya upokeaji wa taarifa hizi kwenye maofisi mingi ni mifumo ambayo sio rafiki kwa wananchi ambao hawana shughuli maalum, kwa sababu hamna mwananchi ambaye hana shughuli maalum anaweza kukaa kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya masaa matatu anasubiria kupokelewa kero yake na akakubali. Wengi unakuta anataka akifika basi ahudumiwe, hayuko tayari kufuata mlolongo na taratibu na nini. Kwa hiyo viongozi wetu, aidha ni wakuu wa wilaya, wakurugenzi, watendaji wa kawaida wa serikali, waangalie jinsi ambavyo wanaweza wakafuatilia kero hizi kwa wananchi kwenye maeneo yao ya kazi, badala ya kusubiria wananchi wazilete hizi kero maofisini kwao. Kiasi cha kero ambazo wananchi wanabaki nazo mioyoni mwao hawajazifikisha kwa watendaji na hazijashughulikiwa na zinapelekwa kwenye mabango wakati akifika kiongozi mkuu wa serikali. Haya yote yakifanyika, hakuna mabango ambayo yatainuliwa.
Mara baada ya kuongea na wananchi, sijaishia hapo, sijataka kuishia hapo. Nimemtafuta Mkurugenzi wa halmashauri ya Mtwara Vijijini, yeye kwa upande wake mara baada ya kusikia kauli ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan aliipokeaje? Lakini je, amejipanga vipi kuhakikisha anatatua changamoto za wananchi ili tu kutokomeza hayo mabango endapo itatokea ziara ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa Rais au Makamu wa Rais?
Sisi tuna siku ya kusikiliza kero na malalamiko ya wananchi siku ya Alhamisi, na tumejipanga vizuri tu waje Mtwara DC kuyaleta malalamiko yao, na sisi tutakuwa kwa umoja wetu kuweza kuyasikiliza na kutatua. Ni siku yetu, tunaanza saa 2 asubuhi mpaka saa 9:30. Utaratibu, mtu akifika kuna ofisi ya malalamiko. Siku ya kusikiliza, sisi pale ofisi yoyote, mwenye shida ya ardhi atamwona afisa ardhi yupo, shida ni kila kitu kiko wazi, lakini Alhamisi ni kusikiliza yote kuanzia saa 2 mpaka 9:30.
Huyo ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mtwara akizungumza kwa nafasi yake. Yeye ameipokeaje hiyo kauli ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan? Lakini je, wamejipanga vipi kuhakikisha wanatatua changamoto zote ambazo zinafikia kwenye ofisi yake? Na amesema kuwa kila Alhamisi kuanzia saa 2 kamili mpaka saa 9 kamili wanawakaribisha wananchi wote kwa ajili ya kupokea zile changamoto, na kuna mwanasheria kwa ajili ya kuzisikiliza hizo changamoto, kwa sababu pia kuna watu ambao hawajui sheria. Kwa hivyo kama hawajui sheria, mwanasheria yupo pale kwa ajili ya kuwasikiliza na kuzitatua hizo changamoto hizo.